Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa muda huu kupitia Masjid Mtoro Online TV kwenye upande wa YouTube channel tunapatikana kwa jina la Masjid Mtoro Online TV. Cha kufanya usisahau kusubscribe, lakini pia kulike, kucomment na kushare ili kusudi uweze kupata taarifa mbalimbali pindi pale tutakapozituma. Karibu sana ungane nami, langu jina ni Akhi Abubakar, nipo msikiti wa Mtoro uliopo Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Nipo mtaani nikiendelea kupiga story na baadhi ya waumini ambao wapo karibu na msikiti huu wa Mtoro kuhusiana na swala zima la maswali mbalimbali. Karibu tafadhali, usiondoke, karibu ungane nami. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji natamani kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shabani Musa Mandia.
Shabani Musa Mandela.
Mandia.
Mandia. Nimekukuta umekaa msikitini nje kabisa ya msikiti wa Mtoro. Pengine ni mfanyabiashara wa maeneo haya au ni kupumzika tu baada ya sala?
Hapana, mimi sio mfanyabiashara wa maeneo haya, ila nimefanya tu kumaliza kuswali kisha nikaamua kidogo nijipumzishe tu kidogo, maana kidogo sijisikii vizuri.
Naam. Basi Allah akufanyie tahfifu kutokana na tayari umeshamaliza ibada ya alasiri. Basi uchovu, maradhi Allah tabaraka wa taala aweze kuyaondoa. Tuseme amin.
Amin.
Akhi, na maswali hapa. Swali langu la kwanza ni zipi nguzo za Uislamu?
Nguzo za Uislamu ni tano.
Nguzo za Uislamu ni tano. Kwa niaba ya mtazamaji, ungependa kuzitaja kwa mtiririko, nguzo ya kwanza mpaka ya tano?
Nguzo ya kwanza mpaka
Naam. Mpaka ya tano.
ya tano.
Naam.
Kidogo bado sija
Nguzo za Uislamu akhi, unasema ni tano. Zitaje kwa vyovyote vile ambavyo unajua kwamba nguzo ya kwanza ni fulani, nguzo ya pili ni fulani, kwa vyovyote vile.
inshallah, kwa sababu bado sija nani, ndio maana nikasema sijazi control vizuri, ndio maana.
Oh.
Ndio.
Mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV, akhi anasema kwamba nguzo za Uislamu binafsi hajajua namna ipi ya kuzipanga, lakini pia una nafasi ya kuweza kucomment, kuandika SMS kutokana na kile ambacho namuuliza nguzo za Uislamu. Pengine kama unazijua basi ni jukumu lako kuweza kucomment hapo chini. Naam akhi, nguzo ya kwanza katika Uislamu, nguzo ya kwanza ni kutoa shahada.
Shahada.
Kutoa shahada, ndio?
Naam, ndio.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lakini pia nguzo ya pili akhi ni kusimamisha swala, swala tano. Lakini pia nguzo ya tatu ni kutoa zaka, kutoa zaka.
Toa zaka.
Lakini pia nguzo ya nne ni saum. Lakini pia nguzo ya tano ambayo inakamilisha nguzo tano za Uislamu ni kuweza kuhiji Maka kwa mwenye uwezo. Nadhani ushaifahamu nguzo hii, nguzo ya tano,
Ndio. Nguzo ya tano shaifahamu.
na umeshasikia mashekhe mbalimbali wakizungumzia.
Nishasikia mashehe mbalimbali wakizungumzia kweli kwa nguzo ya tano ni kwenda kuhiji Maka, ambaye ana uwezo, kwa uwezo Allah anaenda inshallah.
Naam. Sasa kama ni Muislamu kamili na haujakamilisha nguzo tano, nini kifanyike ili uweze kuikamilisha nguzo hii?
Kifanyike, mimi ningeomba labda kukapatikana hata vyuo vya watu wazima kidogo, labda mida kuanzia hata saa 10 la asili au ishe ile, kapatikana madrasa kidogo ya watu wazima kidogo, inshallah tukajua vizuri Uislamu, ingekuwa ni jambo ambalo ni jambo zuri zaidi, kwa sababu kuna wengine uwezo nao, kuna wengine uwezo ndio kama hivyo hawana.
Naam. Jambo zuri. Hawana.
Kwa hiyo wangepatikana kama ni mashehe wakajitokeza inshallah, wakaamua kujitolea kulisimamia swala hili, kwa sababu sio kila mtu anafahamu, wengine hawafahamu, wengine wanafahamu.
Naam. Kulisimamia ili swala hili liende vizuri. Naam. Sawa.
Kwa hiyo lingepatikana labda kwa uwezo mashehe wakajitokeza, bana, tutajitokeza kwa muda kadhaa, tukajaribu kueleza swala linaenda hivi, tuwafundishe dini ya Kiislamu iko vipi, inaenda vipi, labda kuswali, labda mtu unatia uzu hivi, unafanya hivi, basi inshallah lingekuwa jambo kheri zaidi.
Naam. Ipo vipi? Basi nadhani mashekhe wameweza kusikia na mashekhe mmesikia kuwepo na utaratibu wa madaris mbalimbali aidha baada ya Isha ama baada ya Maghrib, ili kusudi watu waweze kupewa elimu juu ya swala zima la hija na mambo mengine mbalimbali. Kuna umuhimu gani wa kufanya ibada hii ya hija?
Umuhimu upo.
Umuhimu upo kwa sababu ukishamuona mwenzio anajipanga kwenda hija kuhiji, basi ni jambo ambalo ni zuri na ni jambo ambalo linapendeza hata Mungu, kwa sababu kaliweka kuwa bana ili utimize nguzo ya tano, kwa sababu nguzo ikaanza ya kwanza mpaka ikafika ya tano, inamaanisha kuwa ni jambo ambalo lina umuhimu zaidi.
Naam. Naam. Sawa. Naam. Ndio. Sawa.
Lakini sasa kutokana na uwezo ni mdogo, ndio hivyo inabidi wengine wanaenda, wengine hawaendi kutokana na hali ya kiuchumi ni ndogo.
Hawaendi. Lakini pia wapo watu ambao wana uwezo kuweza kuikimbilia ibada hii ya hija, kwenda kuhiji huko Maka katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, lakini pia wamekuwa hawaitekelezi kwa wajibu, hawaitekelezi, wanachukulia kama ni mzaa fulani hivi. Pia watu kama hawa unawashauri nini?
Kwa mimi binafsi, mimi ningeomba watu wasichukulie tu hija kama kitu cha mzaha mzaha.
Naam. Sawa.
Yaani mimi ningeomba mtu akisikia hija kwenda hija ajiandae vizuri na awe mnyenyekevu, sio kuchukulia tu kwa sababu fulani kaenda hija kuhiji basi na mimi inabidi nifanye nini, niende, kwa sababu hilo unalolisema shehe ni kweli, kwa sababu mashehe wengi sasa hivi wanakimbilia mradi ambaye kashaenda hija kuhiji, sio kwenda kuitekeleza ile ibada inavyopaswa.
Naam. Sawa. Naam. Hija. Lakini sio kwenda kuitekeleza ibada hiyo. Naam.
Unaona, lakini kwa sababu ndio ilishawekwa suala la hija, basi kila mtu ngoja niende hija, ngoja niende, lakini akifika kule hafanyi vile inavyotakiwa kulitekeleza lile swala la kule. Mwingine anaenda lakini anarudi kama alivyokwenda.
Lakini akhi, kumekuwa na taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na masuala mazima ya kwenda hija. Inakuwaje kuna ugumu kwa waumini ama inakuwaje kuna ugumu gani wa kuweza kushindwa kutekeleza ibada hata kama una kipato cha chini, lakini pia kuna taasisi zipo na kuna utaratibu wake ili kusudi wewe kuweza kuifanya ibada hii ya hija. Kuna ugumu gani katika hili?
Ugumu upo. Kwa mfano hizo taasisi bado, kwa mfano kama mimi bado sijaifahamu ilipo hiyo taasisi, labda ya kufanya changamoto, labda ya kukuambia bana, au fanya mimi nitakufanya wewe uende kule, kutokana na kipato chako ni kidogo.
Naam. Naam.
Lakini mimi binafsi pia,
Naam.
yani mimi mwenyewe binafsi pia kusema ule ukweli, hata mimi napenda sana, kwa sababu ninavyosikia wenzangu wanaenda kule wanafanya hivi.
Ndio. Naam.
Lakini kikubwa kwanza, kikubwa zaidi mimi ningeomba madrasa, walimu, mashehe kama wanakuwepo, basi watukalishe chini, watusomeshe.
Ndio.
Hata mtu unaenda kule basi unajua unakwenda kufanya nini,
Kufanya nini? Na ni kwa lengo lipi?
unaenda kufanya kitu gani na lengo gani, ili kusudi usiende ukarudi patupu, na maana kama umepoteza muda wako bila kufanya kitu chochote.
Sawa. Sawa. Basi shukrani sana, lakini pia nikupe nafasi ya mwisho kuweza kumtolea salamu ndugu yako wa karibu, watu watatu wa muhimu.
Ndugu zangu wa karibu ambao naweza kuwapa salamu, napenda kumpa salamu ndugu yangu Omari akiwa Gongo la Mboto.
Naam. Sawa.
Napenda kumpa salamu baba yangu akiwa Tanga mjini.
Sawa.
Napenda kumpa salamu rafiki yangu ambaye yuko maeneo ya Mombasa.
Yupo Mombasa.
Yupo Mombasa.
Naam. Salamu zimefika.
Naam, inshallah. Na.
Naam, huyo ni akhi amejitahidi kadri ya uwezo wake kujibu maswali ambayo nimemuuliza hapa. Natumaini umeweza kujifunza mambo mengi, lakini pia una nafasi ya kuweza kucomment kile ambacho tumekizungumza hapa na mambo yakaendelea kuwa vizuri. Bado nipo naendelea kutembea na kuona watu wana nini kuhusiana na hichi ambacho nakiuliza. Naam, nipende kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale mwisho wa kipindi chetu. Nilikuwa maeneo ya msikiti wa Mtoro nikiendelea kufanya mahojiano na baadhi ya waumini ambao walikuwa karibu na msikiti huu wa Mtoro. Na kufikia hapa sina la ziada. Mimi ni Akhi Abubakar, lakini pia una nafasi ya kuweza kulike, kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare ili kusudi uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi pale tutakapozituma. Wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.